Na ndio vile ma $10 maana mu 2023 ma 10 10 10 10 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutasoma mbio mbio 1 Pierre 3, 1 Pierre chapitre 3 verset 15. Je lis au nom de Jésus-Christ. Mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur, étant toujours prêt à vous défendre avec douceur, respect, devant quiconque vous demande raison de l'espérance qui est en vous, et ayant une bonne conscience, afin que là même où il vous calomnie comme si vous étiez les malfaiteurs, ceux qui décrivent votre bonne conduite en Christ soient couverts de confusion. Parole du Seigneur.
Amen.
Tukae. Tuliongea hapa juu ya mipaka mbalimbali yenye ilikuwa inatuma watoto wa Mungu hawaweze kuona ishara zenye Bwana alitayarisha kwa ajili yao. Na tulipenda hii mwaka tuimalize, na tulishapata ile masekre mbalimbali yenye ilikuwa natuma, yenye inaweza tuma uvuke na uvuke na vya zamani. Tulisema ya kwanza ilikuwa kukosa uaminifu ya kwamba Mungu anaweza kukutumikisha kitofauti, kwani uko special mbele ya macho yake. Tulisema ya pili, mila za kwetu, makutume na matradition ndio zinatuma mtu hadécouvrir kama kutokea kizazi kyake kuko bibi uko naenda anakokota na bibi namfanya esclave. Tukasema ya tatu ni kukosa kujua na kuprendre conscience ya kwamba parole de Dieu ni puissance yenye natusindikiza ndani ya maisha yetu. Na leo mimi nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba ndani ya roho yako usikosake kumukiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata jaribu ikuye ya namuna gani. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba mujisanctifie kupitia jina la Yesu Kristo. Chini ya hapa jua mbinguni ni yeye alipewa mamlaka juu ya malaika, juu ya viumbe vyote vya kuonekana na vyenye havionekane, juu ya wanadamu na juu ya mashetani zote zenye muna imagine. Donc kaya adversaire yote iko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Nasikiaka parfois haiko mubaya ndugu zetu, wakati tunaomba unasikia anasema na conclure prière yake kwa damu ya Yesu Kristo. Nikaformule kenye kanaweza zalika juu si tunapendaka igaiga, ulikasikia kwa pasteur moya naona kabana pale mara moja. Dunia mzima inaanza kaita Yesu wala kumuita Yahweh, kwanza kumuita Jehova. Alors que dans la Bible ce n'est pas le nom de Dieu. Ni kuigaiga umatabia ndio watu wanaiga, lakini Biblia yangu inashuhudia ya kwamba hapa chini ya jua hatukupewa jina lingine. Il a eu le nom le plus excellent, le nom le plus puissant, de sorte que au nom de Jésus-Christ tunaweza kutilia mtu mikono na magonjwa yanamtoka ndani. Au nom de Jésus-Christ tunaweza kuamakia pepo na pepo inatoka. Na baptême yetu ya kweli ni baptême yenyewe ilifanyika katika jina la Yesu. Kama munasoma pale ku Mathayo 18, wakati Bwana anaambia mitume wake, mtaambia watu habari njema ya wokovu, wowote atayeamini mumubatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mukaangalia ndani ya Biblia mukasoma bien, habati yake ile no ako s inakuwaka au nom ku singulier, na revelation ikatokea wa mitume wakajua ya kwamba jina tu yenye ina incarne à la fois le Père, le Fils et le Saint-Esprit, c'est le nom de Jésus-Christ. Na ndio kwa maana unaona mitume wote kuanzia Petro, hakuna mtu alibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote walibatiza kwa jina la Yesu Kristo. Na ni secret kubwa ndugu zangu, hata unafanya verbiage yako gani, Hata tu ndani ya roho yako jaribu inakuya, unakiri tu ndani ya roho yako ya kwamba Yesu ni Bwana na ni yeye Mwokozi wangu. Hii jaribu iko nakuya mbele yangu, ni yeye anaweza kuitatua. Na wanasema avec douceur et calme. Kama tunasoma hii verset vizuri, ayant une bonne conscience. Ukisha mkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama ni yeye anaikalaka kukuume kwa Baba akiintercede kwa ajili yako, kama ni yeye njo iko wa mwisho mwenye anakamataka decision kwa maisha ya mwanadamu, hata unakutanana na épreuve gani, kiri ndani ya roho yako ya kwamba niko na mtu mmoja mwenye kona nisemea quelque part, hata ijaribu isimame namuna gani, hata hii neno iinuke namuna gani, Yesu Kristo kwenye iko anajua kama mimi ninamwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni yeye atasimama wa mwisho. Na wakati utareagir kwa ile jaribu wanakufanzia, ureagir ndani avec bonne conscience, avec douceur et respect. Manake mtu anakuwa na vimbelembele etoka kule nyie batu akukiaga na ma parole de Dieu haiko kule kuma pasteur ndio kwa alipata mumwa alibaka mwingine. Ndio unaletea mtu habari njema, unamuonya kupitia neno, anakukumbusha neno ya kikwazo ya mwingine mtumishi wa Mungu. Hapana mjibia na violence, hapana mjibia na reaction epidermique. Ndani mwako kiri Yesu Kristo, nipe nguvu nijibie huyu mtu kupitia neno lako. Unamjibia na adabu, unamjibia na heshima, juu Yesu anajua kama yeye alikuwa mti mkavu, alijibiliwa mubaya, alichambiwa, alizarauliwa na wakamvula manguo wakamtia uchi, na kitu alikuwa anawaambia ukweli. Sasa wewe mti ya kukauka utakuwa yeye. Tabu yenye alipita ndani, sie tutapita amo kwa tisa. Donc jaribu za hii maisha zisiwatishe. Ndani mwenu mko mnajua ya kwamba mko na mfalme na mtu mwenye anaikala kuume kwa Baba. Kazi yake tu ni kubaombea nyie ili mtembee ndani ya usawa, mtembee ndani ya amani, mtembee ndani ya victoire. Tukaendelea kusoma huku ku maandiko matakatifu Waroma 10:9 banasema ya kwamba, je lis au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Hautakuwa tu sauvé ndani ya hii kifo ya hii dunia, hautakuwa tu sauvé ndani ya kifo kenye mwili kitakufaka, hautakuwa tu sauvé ku zambi yenye Yesu aliweza kubeba, na utakuwa sauvé mbele ya adui zako, utakuwa sauvé mbele ya majaribu, utakuwa sauvé mbele ya crise, utakuwa sauvé mbele ya wachawi, utakuwa sauvé mbele ya majaribu mbalimbali yenye dunia inatuimpose.
Amen. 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 Kweli.
Biblia inasema hivi: car c'est en croyant du cœur que provient à la justice et en confessant de la bouche qu'on parvient au salut selon ce que dit l'Écriture. Quiconque croit en lui ne sera point confus. Maana yake ukishawaza ndani ya mwili ya roho yako, ukishakiri ndani ya roho yako ya kwamba Yesu ndiye mfalme wa wafalme, Yesu ndiye alipewa jina yenye inakuwa na mamlaka juu ya pepo, juu ya maesprit, juu ya mademo, juu ya majaribu, juu ya kila kitu ya maisha yetu. Ukishaikiri ndani ya roho yako, ukishaimedite ndani ya roho yako, ukishaiamini, kiri vile vile na kinywa chako. Msibakie ya kutemonyea Yesu Kristo bila kuitosha ndani ya kinywa chenu. Huko watu wengine unasikia anafika mbele ya chakula, unaambia ushaomba. Nasema niliomba ndani ya roho. Bwana aliumba kila kitu hapa duniani akisema, akitamka. Kama hauseme, masikio yako haitatii, macho yako haitaona kile kenye uko naona ndani. Paske kama unapenda macho yako hii ya macho hii ya mwili ione kile kiko ndani ya roho, Ukisema hamuya ikalaka mtu anakuwa anasikia tu nyimbo unakumbuka maevenema ya ile periode ya ile nyimbo. Haleluya. Unasikia tu wanatia tu nyimbo Haleluya Hosana, unakumbuka mara moja siku moja mtu mwali alichamukaka hapa akajazwa akakiri kwa lugha na akasaidia watu bakapata maono za kuonekana. Wewe ukasikia tu ile nyimbo unakumbuka ile evenema. Haleluya. Kakaangu alikuwa ananiambia nyimbo iko na souvenir ya mingi kushindia foto. Unaweza sikia nyimbo na filme za periode yenye ulisikiaka ile nyimbo zinakupita kukichwa. Haiko kwa bure ndio Mungu anaikalaka ndani ya maabudu, kwani nyimbo zenye munamwimbiaka zinamkumbushaka mwana wake, zinakumbusha tabu yenye Bwana alipitia ndani hapa chini ya jua, zinamkumbusha alimpatiaka kazi ya nguvu sana. Muimagine depuis que le monde est monde, depuis Adam na Eve mpaka vile Yesu atarudiaka, zambi zote zenye wewe peke ukapenda ukonte zambi zako, unaweza yaza katedral na ingine kadeborde inafika mpaka kwa aeroport, utakuwa hauya ziaza zote, Yesu alizibebaka.
Kweli.
Sasa zile ni zangu tu, zako, za ule, za Mobutu, za Hitler, za Kagame. Uimagine bale batu yote zambi zeye balifanyaka, Yesu alikufia ulimwengu mzima. Haleluya.